Neno hili utatamani uende kanisani, utafika. Biblia inasema baada ya unyakuo watu watakimbilia kanisani, kanisa litakuwa limenyakuliwa. Oh, Pastor Nyundo alikuwa anaishi pale kwenye nyumba ya mtu fulani. Hebu twende tukimbie kimbia pale tufike kwenye nyumba ile. Watafika pale, Pastor Nyundo hayupo. Watakwenda mahali pengine kwa mchungaji fulani, mchungaji yule tayari ameshatwaliwa. Wataenda kanisani kwake, ameshatwaliwa. Nataka nikuambie, unaposikia maneno haya, anasema shughuli zitakuwa zinaendelea kama kawaida, kazi zitakuwa zinaendelea kama kawaida, watu wataendelea kufanya kazi kama kawaida. Anasema zitakuja nyakati za hatari, watakuwepo wawili wakilala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Anasema watakuwepo wawili wakitembea njia moja, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Anasema watakuwepo kitanda kimoja wakilala mume na mke, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa. Hebu jiulize ndugu yangu, ni nani ataachwa? Ni nani ataachwa? Utaachwa wewe au nani au mimi? Lakini nataka nikwambie, Mungu anakupenda. Kabla nyakati za hatari hazijafika, nataka nikwambie, Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu anahitaji akusaidie usiende motoni. Unaposikia injili hii, Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Badilika ndugu yangu, badilika, badilisha mwenendo wako. Maisha unayoishi sio ni maisha endelevu kwamba yatakuwa au maisha yote ambayo tunaishi chini ya jua kuna ukomo wa maisha. Maisha yote tunayoishi duniani yana ukomo. Nataka